Suala la jinsia pindi mtoto anapozaliwa limekuwa na changamoto katika baadhi ya jamii. Hakuna mtoto anayechagua jinsi kabla ya kuzaliwa, hivyo sio vema kumbagua mtoto kwa sababu ya jinsi yake, anasema Profesa Imonje. Mitazamo hasi miongoni mwa familia kabla na baada ya mtoto kuzaliwa imeendelea kuchochea ubaguzi unaopelekea malezi katika usawa wa kijinsia kulegalega katika ngazi ya familia na muktadha wa mgawanyo wa majukumu na hata rasilimali. Profesa Rosemary Imonje, mwezeshaji kutoka Chuo Kikuu cha Aga Khan nchini Kenya, anazungumza nawe hapa juu ya umuhimu wa malezi yanayozingatia usawa wa kijinsia kwa watoto wa umri wa mwaka 0 hadi miaka 8.
Anasema hivyo kwa sababu jamii zingine huwa wanaona kama mtoto wa kike si wa muhimu na mtoto wa kiume ndio wa muhimu. Hata katika hali ya kuzaliwa, kuna familia ambazo mtoto wa kike akizaliwa wanaona kama umepoteza jambo kubwa, na mtoto wa kiume akizaliwa wanasikia huyu ndio mtoto muhimu kwa jamii. Hawa watoto wote ni sawa na kila mtoto ashughulikiwe katika hali ya utunzaji, katika hali ya afya, katika hali ya matengo yote ya kufahamu kwa huyo mtoto. Tuwatunze watoto sawa, kwa sababu kila mtoto ni wa muhimu kwa uchumi wa nchi, na haswa watoto wa kike. Watoto wa kike wakitoka kwa jamii ambazo zimetengana kwa ajili baba anaona mama kama si wa muhimu kwa ajili ya jinsia, wakiona mama anaona baba si wa muhimu kwa sababu ya mambo ya jinsia. Hii mambo inaendelea katika maisha yao, na inapoendelea katika maisha yao inaleta shida hata baadaye. So we need to purpose to deal with gender stereotyping in early childhood. We need to combat it, and we need to bring about equality and responsive gender in children in early years. Hivyo watoto hao wataheshimiana hata wakikua, wa kike ataheshimu wa kiume na wa kiume ataheshimu wa kike.
Kauli hii ya Profesa Imonje imetolewa katika mafunzo ya jinsia na malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto yaliyoshirikisha wadau wa mtoto, mtandao wa maendeleo ya awali ya mtoto, Children in Crossfire na umoja wa klabu za waandishi wa habari hapa nchini.
Kutambua ukubwa wa mafunzo haya ya gender pamoja na ECD yanakwenda kuhakikisha uwajibikaji unakuwa kwa kiasi kikubwa, lakini mwisho wa siku basi mtoto wa Kitanzania mwenye umri kati ya miaka 0 mpaka miaka 8 ustawi wake unakuwa zaidi.
Mwakilishi wa Chuo Kikuu cha Aga Khan anatoa neno sambamba na wawakilishi wa serikali.
So the community is very important in shaping the beliefs, because this is where the norms and beliefs and traditions are set within the community, within society.
Awali tulipatiwa mafunzo ya Science of ECD, lakini haya yamekuja ni mapya, maana ni kitu kipya kwa hapa nchini kwetu Tanzania. Na ukiangalia kwa Tanzania kwa sasa tuna programu ile ya Generation Equality Forum ambayo inahusiana na masuala ya gender, lakini pia wameingiza masuala ya ECD. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu ni kitu ambacho tunakichukua kwenda kukitekeleza. Kwa hiyo ni kwamba tunaona programu hii ya programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ambao sisi wote tunaitekeleza inazidi kwenda mbali zaidi. Tulikuwa tunaongelea tu malezi na makuzi, lakini sasa tunaenda mbele zaidi, kunahusisha tena masuala zima ya jinsia. Kwa hiyo mimi nawashukuru na asanteni sana.
Kupitia programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali, lakini pia tumeona viongozi wetu wanavyopambana hasa jukwaa la usawa wa kijinsia na kuhusisha pamoja programu yetu. Tumekuwa tukifanya vitu vikubwa mbalimbali, lakini shukrani pekee ziende kwa Aga Khan, wameendelea kutushika mkono.
Lakini hatuko tu committed to the process of early childhood development, tuko committed to giving a voice To those who are sometimes not seen. Kwa hivyo program zetu tunapenda kwenda tuangalie kweli katika wakati huu kila mtu duniani anaangalia mambo ya early childhood, eh? Lakini ni kila mtu anapata the same opportunities. Ndio utapata tunafanya programs among pastoralists, kama kule Kenya tuko kule kwa desert areas, kwa sababu kule wanasahaulika. Unaona? Kwa hivyo tukaona kuwa ni uzuri pia tuzungumze mambo ya jinsia, kwa sababu sometimes tunaweza kusema tunafikia watoto, watoto kwanza, lakini tunamfikia kila mtoto.
Ikumbuke kwamba haki ya mtoto kwa mujibu wa sheria ya 2009 ni pamoja na haki ya kuishi, kupumzika, kuheshimiwa na kuthaminiwa, kutokubaguliwa, kuishi na wazazi wake, kupata huduma bora za elimu, malazi, mavazi na matibabu kwa ajili ya ustawi wake.